Karibu bwana, nimekuita hapa bwana.
Ngelo buku la bodaboda basi.
Nikupe?
Hela bodaboda.
Ah, kwamba ugomvi. Hebu shika kwanza.
Mambo mengine.
Mbona sasa unaiweka wewe bodaboda mwenyewe kwa hapa?
Ah, nitampa namjua yule kaniacha. Sasa nipe ananijia.
Ah, atakujia. Masalama. Bwana, mimi nimekuta hapa kuna machache nataka tuweze kuzungumza bwana. Umeona mwenzio hapo na ujauzito wake hapo?
Nasikia raha japo kwangu haujaisha. Lakini nafarijika moyoni kweli.
Unafarijika?
Sana.
Haya sawa. Sasa sisi tumekuita hapa Masalama, tuna machache tunataka uje uyazungumze hapa. Hawa wawili hawa unawaona wameketi hapo. Wanasema wewe ndio umewapa hiyo kitu hiyo.
Kivipi?
Hebu kwanza umeiona hiyo kwanza kitu kwa mwenzio?
Yaani nimewapa kivipi?
Haya jamani.
Mimi mwenyewe ekaeka yangu haijaisha. Sasa si bora wao wanaotibiwa na mizimu.
Sogea basi hata kwenye mkeka, kwani kuna shida kusogea hapo au unaogopa mkeka?
Na viatu.
Amna bwana.
Sema mkeka una uvu wake tu.
Msogelee tu.
Sheria ya ubinadamu. Nimsogelee vipi? Wewe unaweza kumsogelea mchawi.
Amna bwana. Sasa mimi naomba tu hivi, fanya hivi. Unaweza ukakaa nao hapo?
Nikae nao niongee nini we kaka? Kwanza niambie ulichoniitia.
Khadija.
Unajua umenitoa nyumbani mimi mwenzako nimekwambia naumwa.
Sorry. Khadija, msimamishe mama.
Wewe unanishikia nini?
Msimamishe mama.
He?
Mama, kwa nini unamshika sasa?
Mama vipi?
Msimamishe, msimamishe.
Eti uchawi tu unataka tumbo liongezeke au?
Ngoja ngoja mama.
Nikusaidie au utaweza?
Mwenyewe uwezi, naweza mwenyewe.
Hebu msimamishe.
Eh, inuka.
Ana kazi.
Oh.
Mama. Sasa hapa tumeonekana kama wajawazito tumekuja kliniki.
Hebu msogelea kwanza tuone. Nani mama?
Usiniguse, sitaki kugusana na wewe. Sije nikakupiga bao mchomoko hapa nikapata futa balaa.
Sasa inakuwaje hapo? Haya mambo naona kama yamekuwa ni magumu.
Kivipi?
Yaani si unaona hivyo ambavyo inatokea hivi.
Wewe umeniambia mimi umeniita hapa, Mama Khadija anaondoka, mimi ndo nije. Ikawaje Mama Khadija yupo afu mimi umeniita? Unataka tuongee naye nini? Kisa nini? Issue nini? Kumaanisha nini? Ndio jibu nataka unijibu mimi wewe. Afu nitakuja vibaya wewe mtoto.
Basi yaishe. Khadija, Masalama. Mwangalie mwenzio yule.
Sasa nimwangalie mimi wa nini?
Afu angalia Khadija anakucheka.
Ni punguani, mama yake anaumwa. Hayuko serious na mama yake. Unajua wachawi ni tofauti na mtu ambaye yupo kawaida. Si unanielewa?
Ndio.
Mwanangu ulimuona alivyokuwa anasononeka nafsini mwake.
Okay, sawa sawa.
Na hata ninavyokuja huko amenikataza basi tu ni kiherehere. Kwa sababu bado natumia dawa zangu mimi.
Aha.
Si unaelewa?
Ndio.
Sasa wewe unamuona huyu anacheka, mama yako anaumwa, kinachomchekesha kitu gani kama sio uchawi? Ina maana hawa wanajua, wanayao wanaoyajua. Si unaelewa mpaka hapo?
Okay, sawa. Sawa sawa.
Kwa mimi hawa mimi kuumwa kwake kufanyaje hakunistui. Mimi natumia gharama, yeye anatibiwa na mizimu. Tayari sisi ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Aya, mimi nikimwambia sasa hizi gharama anirudishie gharama zangu, ana hela huyu.
Na wewe unatumia mbinu gani? Maana sasa hivi naona kama tumbo kidogo limeanza kupoa poa hapa.
Napungua.
Unatumia mbinu gani?
Kuna dawa nakunywa na nyingine napaka.
Dawa gani hiyo ambayo unaitumia na ipi ambayo unaipaka?
Wewe hata nikikuelewesha huwezi kuijua.
Ah, shida sio mimi, nataka nani udugu wako hapo, udugu wako aijue.
Nina udugu na huyo, afu usinitrendishe ujinga basi. Sina udugu na huyu dada.
Khadija, hebu vuka hapa. Njoo umuombe msamaha mama.
Sitaki kuguswa na hivi vibiligizi viwili vifupi kama vistuli hivi. Sitaki kuguswa na, nitakuja kuwapiga, usinitafute balaa mtoto umenitoa nyumbani kwangu.
Ah, samehe mama.
Ho.
Khadija, usivuke basi. Muombe tu msamaha. Muombe msamaha mama hapa ili tuone nini ambacho unaweza ukakifanya hapo, maana mambo yanakuwa ni magumu kidogo sasa hivi.
Kanifanyia mambo haya usichokijua. Akaja kwangu mara mbili kunisanifu kwamba ili tukio langu mimi yeye alilifurahia sana. Kwa nini la kwake mimi niumie? Kwamba mimi ndo nina roho ya Bikira Maria. We Mungu hajanipa roho hiyo.
Mama Khadija, usiwe na moyo wa chuma, onyesha kuomba msamaha, onyesha kujishusha na wewe.
Afu lake limekaa vizuri. Juu juu.
Mama Khadija.
Langu limeshuka kama nataka kwenda
Mama Khadija,
Kama hataki, siwezi kumzalimisha.
kujifungua.
Sasa unaona kaja na staili gani yeye jamani?
ongea kwa sauti alafu ongea kwa sauti alafu muombe msamaha, jishushe, yani usije juu.
Mimi naimba kwaya, naimba kwaya.
Maana wewe ndio ulimwanza. Khadija, ongoza sala ya maombi kwa mama hapo.
Be.
Usichokijua kuna dawa natumia mchana huu. Naomba niwaache. Sina cha kumsaidia, labda nikuweke wazi tu, sitaki kukuchosha.
Utuache uende wapi?
Sina cha kumsaidia. Si unaelewa? Sina cha kumsaidia wala sina msaada wowote kutoka kwake kuja kwangu mimi au kutoka kwangu mimi kwenda kwake.
Ndio. Okay, samani.
Huyu ana mizimu.
Okay. Samani mama Salama. Nisamee mimi kwanza kwa sababu mimi huenda ndio mwenye makosa, nimekupigia simu.
Mimi mwenzio nilivyoona hii kwa hali ya kibinadamu nikaona kama mwenzio anateseka kidogo.
Wewe ukuniona
Nimekuita hapa ili yeye aweze kukusaidia kulitoa hili na wewe umsaidie ulitoe hili ili yaishe haya mambo.
mimi langu hili simpe pressure. Langu linaisha. Alikuwa hivi baba. Mzigo ulikuwa huu hapa.
Sababu lake ni kama la jiwe, umejaribu kuligusa umeona? Yaani ni jiwe.
Mimi sigusi utopolo. Niguse nini mimi?
Hebu Khadija mgusie kwanza aone hata yeye hataki kugusa.
Yaani ndo masharti niliyopewa na mganga wangu, siruhusi kugusana na huyu dada. Kwa sababu hata siku ile nilivyopiga ramli niliambiwa mbaya wako atakuja mwenyewe kujidhihirisha.
Mwenyewe.
Na kweli hata masaa mawili hayakuisha huyu dada kaingia nyumbani kwangu.
Watesi wako watakuja.
Hivi mtu uongei naye, huna shobo naye, afu aje tu from nowhere kwako. Eti kaja kuniangalia.
Nilimuona siku ile alifanya wamebeba sijui mizigo yao, sijui wanatoka wapi.
Wewe unamuelewa huyo? Eti katoka Mwanalumango tu breki kwangu. Si uchawi huu?
Kweli.
Ulijuaje naumwa? Wewe umeoteshwa. Na maana si kitu umekifanya wewe.
Kabisa. Mama Khadija kweli uchawi.
Sasa kwa nini mimi niwe na moyo wa kibinadamu, yeye ana moyo wa simba? Hata mimi pia ninao.
Mama Khadija kweli.
Na mimi nayaweza.
Sasa basi Mama Salama msamee basi.
Msamaha unahusiana na nini baba? Msamaha tutakutana mbinguni, msamaha duniani.
Sasa wewe kwa matendo ya Mama Khadija una uhakika ataenda mbinguni huyu?
Ataenda amekiwa amechoka, atafika kule yuko hoi.
Huyu msameane hapa hapa, huyu mbinguni haendi.
Oya, mbinguni ataenda akiwa amechoka. Usinichoshe nisikuchoshe baba. Nikiongea sana nachoka.
Basi nikuruhusu tu uondoke.
Inshallah.
Haya, sawa sawa. Ila umpe bodaboda lake.
Wewe inakuhusu nini?
Umpe.
Wewe bodaboda wangu mimi. Wewe na kama ni bodaboda langu.
Ah, basi kama ni la kwako legee buku langu.
Wewe sio kirahisi hivyo, buku lishaenda hiyo.
Ah, ndugu mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu bwana, mambo ni magumu kidogo. Tulikuwa tukijaribu kuweza kufanya usuluhishi kati ya watu hawa wawili, Mama Salama, Mama Khadija, Khadija, tuone watafanya nini kuhusiana na mambo hayo, lakini mambo yanakuwa ni magumu kidogo.
Wote wameyataka wao.
Kukaa tena si mmechoka jamani kukaa?
Kae kuliko wasimame.
Ungemsimamisha tena.
Mwache tu akae. Wote wamewataka hawa watangazaji, sijui wa kina nani hata siwafahamu. Kumuita huyo Mama Salama, haya mlichomuitia Mama Salama kitu gani? Amepata faida gani?
Nyinyi ndio mna mambo ya ajabu. Mimi nimeita aje hapa muombe inaita hii hapa.
Mbona apokee jamani, apokee basi.
Hii inaita. Hii inaita. Halo?
Halo.
Mama Salama habari?
Safi.
Ase ndugu yako hapa Mama Salama.
Ndugu yangu nani?
Ndugu yako hapa bwana, wazee waandishi hapa bwana, tumekuja hapa kwa Mama Khadija hapa. Tuna machache hapa bwana, tulikuwa tunaongea bwana. Mama Khadija amevimbishwa tumbo bwana.
Amevibishwa tumbo? Kwa hiyo
Sasa tumekuja hapa tunataka kuja kuangalia haya machache. Tunataka tujue bwana, Mama Khadija anasema wewe umehusika bwana, kama lile tumbo la kwako bwana.
Hata mimi nimehusika, mimi mwenyewe sijapona bado. Nimehusishwa na nini?
Hatujajua Swaiba, tunaambiwa tumbo kama la kwako lile.
Asinichoshe, mwambie muosha uoshwa.
Unajua nini Mama Salama? Yaani kama la kwako lile, kama la kwako yani.
Na nakwambiaje? Mwambie muosha uoshwa.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje hapo Mama Salama?
Sasa mimi nanihusu nini baba?
Anaomba msaada kama unaweza kumsaidia.
Usinichoshe bana, usinichoshe, unajua mimi naumwa eh.
Mama Khadija, hebu jaribu kuongea naye basi, hata kwa mwambie anakusikia tu hapa.
Masalama ni stiri mwenzio nazalilika.
Nasikia raha. Alafu nilikuwa nimelala, naomba msini disturbance basi.
Ah, Mama Salama, wewe binadamu Mama Salama.
Nilikwambia mtangazaji
Hata yeye alivyonipa tumbo alijua mimi ni binadamu, na mateso niliyopitia alijua mimi ni binadamu. Yeye mwenzangu kwa mizimu, mimi naenda kwa waganga na ninatoa hela. Hasa nani hapo anayemkomoa mwenzie?
Asi tutaka kujua kitu kimoja Mama Salama, kwa hiyo ndio uliomsababisha kweli au utani?
Sijamsababisha, mimi nimsababisha kuhusiana na nini mimi? Mimi nina mambo yangu baba, mimi sasa hivi naumwa.
Ah, Mama Salama wewe mtumbadi. Wewe mtumbadi Mama Salama, msaidie basi huyu.
Mwandishi, usinichoshe, nisikuchoshe, usichoshe.
Ndio.
Mimi naumwa, mwambie aende anapoendaga, aende Mwanalumango atapona.
Haya basi Khadija anaondoka, wewe njoo utanikuta mimi hapa, kuna mambo tuongee, njoo tu. Khadija anaondoka hapa.
Wapi? Wapi?
Hapa tu, wewe njoo usijali, utanikuta mimi yani. Khadija anaondoka. Hapa kwenye kona kwa Khadija hapa pembeni pembeni tu utanikuta mimi.
Bado naumwa, siko vizuri. Kwa hiyo kama unaweza njoo kwangu.
Haya, ngoja tumwagize mwanao basi hata akuchukue basi mje naye bwana. Ah.
Sasa nichukue vipi? Na kwa nini mimi nije niende nyumbani kwa Mama Khadija na nikitafuta nini labda?
Basi ngoja tunatuma bodaboda uchukue hapo. Kuna vitu nataka uje uone huku bwana.
Lakini mimi bado naumwa pia.
Ah, usijali basi tunatuma bodaboda akuchukue kiungwana kabisa. Haya, sawa sawa mama Salama.
Sijakwambia mimi ndugu mtangazaji.
Nadhani mmesikia.
Alikuwa anatafuta.
Mimi nimemwambia Mama Salama hawezi kumsaidia mama huyu unavyokuambia. Mama Salama mimi namjua. Kwa sababu mama mwenyewe akumsaidia yule mama. Unategemea Mama Salama atakuwa na uwezo wa kumsaidia huyu mama?
Ana kielele.
Jamani.
Tumempigia sisi anakuja, kwa hiyo msilendende sana.
Hata sitaki
Tusifanyiane hivyo jamani, sio vizuri hivyo anavyofanya Mama Salama jamani.
Nyie mlivyomfanyia ilikuwa vizuri?
He. Kwa hiyo tumeruhusiwa kulipisha visasi sasa hivi. Maisha ya visasi yako wapi? Asingefanya hivyo bwana.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje hapo Khadija? Nimempigia anakuja. Halafu bado unapiga kelele. Nimwambie airishe au tufanyaje hapo? Maana nashindwa kuelewa hapo.
kuja kumponyesha
Mwambie tu aje.
Aje?
Khadija.
Aje.
Kwamba mama Khadija hutaki aje tena? Na huo mtumbo wako huo.
Tunaenda mwanalumangu.
Mama, lakini nakumbuka sisi tulienda kwake kwa Mama Salama kumuona na tumbo lake. Kwa hiyo kwa nini asije mama? Mwache aje, mwache aje.
Aje kufuatana akinizidisha.
Mwache aje.
Anakuja tu vizuri kukuona bwana.
Mwache aje.
Kwa hiyo tumwache aje.
Aje tu. Mama Salama ni mwambie aje.
Umeridhika kabisa hiyo jambo? Okay, sasa sikiliza. Mimi najua nyewe mnafanya vitu ambavyo sio vizuri, viovu mara nyingi. Huyu mtu kama atakuja hapa tupange sasa sisi wote watatu. Tunafanya fanyaje? Kwa sababu hapa mimi nimeshamwambia kwamba nyie nitawatoa. Hampo. Na yeye anakuja hapa akijua nyie hampo. Lakini lengo langu mimi ni kuwasaidia nyie mpone. Tunafanya fanyaje sasa hapa akija? Tumwambie nini? Kuna kitu chochote labda mmekiandaa hapo cha kuweza kumpa, labda mna hela ili tumpooze?
Mimi naumwa. Kama naumwa mimi sitaki hata aje. Tenda zangu kwetu mwanalumangu hapo. Nimpe hela ya nini sasa?
Khadija,
Sasa hela kazi gani?
mgonjwa siku zote anayeongea, muda mwingine anaongeaga utumbo, hamna anachokielewa. Wewe ndio unayemuuguza. Hebu sema sasa hapa.
Khadija, mimi mama yako.
Huyu mtu anakuja, mimi nimpigie arudi. Na hali ya mama unaiona mwenyewe hapa.
Sasa nashangaa hapo umetanguliza hela, ndio hapo cha kushangaza. Tuna hela sisi unavyotuona.
Nasema hivi kwa sababu huyu anavologa alitumia hela. Tunatumia mbinu gani sasa hapa? Kuna hela yoyote labda ambayo mnaweza mkampa kwa ajili ya kutoa hili tatizo? Unajua msijifanye miamba siku zote.
Sisi bwana, sikiliza nikwambie bwana. Sisi hela hatuna. Habari ndio hiyo. Yeye kama anataka kuja aje tu, kama sisi tulivyoenda kumpa pole aje ampe pole, basi haina haja kumsaidia mwenyewe, nitasimama kama mtoto.
Utasimama kama mtoto.
Basi maisha.
Yatakayojili mpo tayari kuyabeba, kwa sababu mna uhakika kabisa na hiki ambacho mnakifanya.
Kasema yuko tayari.
Taenda zetu mwanalumangu.
Muone mamako mwenyewe kachoka.
Hey, unafikiri dogo hilo tumbo
Yaani kachoka ni balaa hapo. Alafu bado anajifanya anapiga piga kelele.
linamtesa kwa sababu gumu, hata ingekuwa laini angalau afadhali. Lakini ni gumu, alishuki ili, alichezi, yani limesimama dada hivyo hivyo kama unavyoona.
Okay, sawa. Naomba uzungumze kitu kimoja tu, labda mama Salama akija hapa. Zungumza kitu tu, hata kama ikitokea ajaje, hata wanayekutazama, zungumza kitu tu. Unawaambiaje?
Mimi nachotaka kuambia jamani, tusiishi kwa visasi. Mtu anayekukosea yupo atakayemhukumu, wala sio jukumu lako wewe kumhukumu. Yaani ukichukua jukumu la kumhukumu yeye pia ni dhambi, haitakiwi muishi kwa visasi. Mama Salama, mimi nachokuomba usiishi kwa visasi mamangu. Naomba tu kama kweli upo tayari, njoo msaidie tu bibi mkubwa. Kaishajifunza kitu. Hataweza kurudia tena.
Na Mama Khadija, labda unaweza ukazungumza nini labda tunapoelekea mwishoni sasa hivi na tunapomsubiri Mama Salama, hatuelekei mwisho. Hata kama mtaleta ugumu, mimi ugumu wenu bakieni nao, lakini mimi nitahakikisha mnapona, kwa sababu mimi siji hapa kuwaojioji tu, no. Lengo langu ni waoji, watazamaji waone kinachofanyika, na baada ya hapo watazamaji waone msaada wangu mimi kwenu. Msaada wangu ndio huu. Sema unataka tufanye nini hapa?
Mimi nataka kusema tu usilipize ubaya.
Yeah.
Kwa ubaya. Na mtenda kosa sio kosa. Mambo mengine anaongeleka tu.
Sawa sawa. Okay, sawa. Basi mimi naomba nitulie kidogo, tuzime kamera zetu wakati tunamsubiri Mama Salama. Hebu mbembeleze mama pale.
Mama, pole.
Haya. Okay. Asante. Ndio tunampigia hapa Mama Salama. Ndio tunampigia. Hebu tusikilize hapa.
Halo.
Halo.
Habari.
Halo. Kati kwanza. Mama Salama. Mama.